Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na habari za kutoka Twitter na hapa bwana tunaendelea na mjadala huu. Unaona umepata comment nyingi sana, ambapo mjadala ulikuwa ni kwamba hivi kwa nini wasanii wengine kutoka hapa nchini Tanzania hawapigi show nyingi kama Diamond Platnumz anavyopiga huko nje. Anasema kwamba je, ni management ndo hawana nzuri au Diamond Platnumz anawazibia wenzake wasanii wenzake wasipate show hizo huko nje? Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema mziki ni gharama, kupata connection lazima kwamba kupata connection lazima ujulikane na uwekeze pesa. Anasema watu maarufu huwasogelei hovyo bila kitu. Ndicho hicho hicho alichokifanya Diamond Platnumz siku za nyuma, na wakawa wanamcheka kwamba anajipendekeza kwa wasanii. Matokeo yake ndo hayo, wao wamebaki na wivu tu na kumsema vibaya. Miezi miwili show nchi za Ulaya si jambo la mchezo. Mwingine akaja akasema kwa kuwa soko ni moja, customers tofauti, shida itakuwa ni management. Anasema na aidha wasanii wengine labda wanajaribu kutafuta njia kwa namna yao pia kama alivyoweza yeye Diamond Platnumz, ila kwa ile kauli ya upendo na ushirikiano nadhani huyo aliyetangulia huko anafeli kuitekeleza. Mwingine akaja akasema jamaa hafeli, ila shida ipo kwa hao wengine, wao wanataka kushindana na Mondi, hawataki kusaidiwa na Diamond. Kwa sababu kwamba kabla ya Diamond wapo wasanii walifanya show USA na Europe. Je, walimbeba Diamond Platnumz? Wa Nigeria wapo kibiashara zaidi, lakini wasanii wengi wa Tanzania wamelala, wameridhika na soko la Tanzania na East Africa pekee, kutumia pesa zao kusafiri nje kulitangaza soko la ndani hawataki. Wanasema wanaibia, watasema unawaibia nyota. Mwingine akaza kasali Mavoko alipokuwa WCB, baadhi ya media na watu wengine maarufu walisema Diamond Platnumz anamchukulia nyota Mavoko. Walisema Mavoko aondoke, wanachukua nyota yake. Sasa katoka hizo media pamoja na watu hao walio wamemkimbia, hawamsapoti kabisa. Anasema hizi siasa za mziki zinaharibu sana wasanii kufanikiwa. Mwingine akaja akasema mameneja wao jao, kwamba mameneja wao jao tu, mtu meneja wake hajui hata mziki unaendaje, anachokifahamu ni gym pamoja na Bongo Movie. Kwa nini asikufanya uweze kuwa bondia na kusahau kuhusu mziki? Anasema mtu meneja anakufanya ukeshe gym ili uwe kama Bolo Yang kweli. Mwingine akaja akasema kwani ngoja nikuulize, hivi kumsaidia mtu ni sheria au hiari? Na kama ni hiari, iweje mtu asipomsaidia mwingine anasakamwa? Wai, mwacheni Mondi wa watu jamani. Binadamu ka. Anasema maana Mondi akisaidia mnasema anawanyonya, asiposaidia mnasema sasa mnatakaje jamani? Mwingine akaja akasema Mondi anawaharibiaje wasanii wenzake, anawazibiaje njia wasanii wenzake? Oya, hii story iwe short tu. Anasema kwamba muhimu anajua na anaenda na soko la muziki basi. Kwamba hii story iwe short tu. Anasema muhuni anajua na anaenda na soko la muziki. Mwingine akaja akasema kwani kuna jambo la kubebana au ni njia tu ambazo either artist mwenyewe anakuwa amejitengenezea kufika kufanya show huko ambapo anapataka, then ndio anakuwa anatambulisha taifa. Anasema kwanza huko kubebana, baadaye ndio anazuka mambo ya mabifu. Anasema bora kila mtu afe kivyake, kwa sababu kwamba hizo za matamasha, kwamba show hizo za matamasha au hizo za bar. Anasema maana tunaomba ufafanue vizuri. Anasema kama matamasha mwaka jana Harmonize pia alifanya kwenye tamasha la Afro Nation na alikuwa ni msanii pekee kutoka East Africa, na hizo za bar pia ameenda huko na amefanya, na kila mtu anafanya na ratiba zake. Anakukumbusha tu hata Rayvanny pia amefanya hayo matamasha, hana show yoyote ile. Kwa hiyo usiseme kwamba Diamond Platnumz anafanya show nyingi za Ulaya, wapi? Anaambulia tu kufanya matamasha na show za bar. Kwa mwingine akaja akasema kwamba Eti Mondi mbinafsi, hebu acheni kuwanga nyie. Anasema acheni kuwanga mchana. Mondi akiwa support wasanii wenzake mnasema mnyonyaji, akikomaa mwenyewe mnasema mbinafsi, binadamu hawana shukurani. Mwingine akaja akasema show zenyewe za club. Umeshawahi ona Chibu kaenda kupiga show yake kwenye arena kama O2 Arena au Madison Square au stadium yoyote kama kina Burna Boy? Mwingine akaja akasema kwa nini Mbwana Samatta Msuva na wawili watatu ndo wanacheza nje? Anasema kwamba itakuwa wanawafunga miguu kina Feitoto wasicheze. Wasicheze na wao wakatoka nje. Anasema kitu cha kuweka clean hapa. Anasema kujituma 100% hata kubebwa kunahitaji uchanue miguu ili ukae vizuri mgongoni. Of course. Mwingine akaja akasema kwamba kuna wasanii hufanya mambo yao kwa mafanikio yao bila kujali vyombo vya habari wala kurasa za udaku. Pia wapo wasanii hufanya mambo yao kwa ajili ya vyombo vya habari na kurasa za udaku. Hivyo ni jukumu lako kujua nani kwamba hivyo jukumu lako kujua nani huzurura zaidi kati ya hayawani pamoja na timamu. Nasema kwamba ni jukumu lako kujua ni nani huzurura zaidi kati ya hayawani na timamu. Mwingine akaja akasema kwamba point ni zile zile tu wanaitu, lack of capital, poor government support, lack of infrastructure. Mwingine akaja akasema kwamba always Simba on air, they are still sleeping so we need to give them bed. Anasema continuing sleeping. Mwingine akaja akasema kwamba hawana hela ya kukodi watu waingie kwenye show zao. Kwa Diamond na kodi watu waingie kwenye show zake, no? Tayari. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.